Mahakama ilisema maamuzi ya kamati kuu ya chama ya kuwafukuza yalikuwa ni maamuzi halali. Baada ya maamuzi ile ya mahakama, nimeandikia barua spika wa bunge ya tarehe 15 Disemba yenye kumbukumbu namba CHADM. Inaendelea, na nitaomba katibu wa kanda usambaze hii barua kwa umma wakati naendelea kuzungumza, usambae tu, kumjulisha spika kwamba hakuna kesi mahakamani, hakuna hukumu ya mahakama inayolinda, unatakiwa kuondoa. Toka mwezi Disemba spika anakwepa kujibu barua ya katibu mkuu wa Chadema toka mwezi Disemba, wala kuchukua hatua kuondoa bungeni. Mara ya mwisho tumefuatilia tofauti na hizo kauli za kina Kinana. Jana nilituma afisa wetu wa makao makuu akaenda ofisi ya spika, ofisi ya spika wameshindwa bado kutoa majibu. Sasa niwaombe wananchi, naomba niwatajie namba ya spika wa bunge leo. Wangapi mnasema niwatajie namba ya spika wa bunge leo? Wangapi mnasema niwatajie? Namba vidole juu, niwatajie, si ndio? Sasa wangapi mnasema nikiwatajia ama utamtumia ujumbe baadaye au utampigia simu kumwambia aondoe wale wasaliti 19 bungeni? Naomba vidole viwili juu. Vidole viwili juu. Asante. Namba ya spika wa bunge ni 0 7, nenda polepole, 0 7 8 4 7 6 3 1 4 4. Narudia tena kwa mara ya mwisho, 0 7 8 4 7 6 3 1 4 4. Najua kwamba wapo watakaosema kwa nini umefanya hivi. Nataka niwaambie, tumetumia kila njia za kawaida za kiofisi kumtaka spika ajibu barua na achukue hatua toka mwezi Novemba mwaka 2020. Kama spika wa bunge ameshindwa kukiheshimu chama kikuu cha upinzani toka Novemba 2020 tulipopeleka barua kwake kwa mara ya kwanza na kumkumbusha kwa miaka kadhaa, jambo hili sasa liko kwenu wananchi, ambao madaraka na mamlaka yako kwenu ya kuiwajibisha serikali na viongozi wake. Chukueni hatua ambazo zinaona zinafaa kwa mujibu wa sheria, katiba na haki zenu za kiraia.